Demokrasia ya Kongo, jumuiya ya kimataifa imeitaka Rwanda kuwaondoa wanajeshi wake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kusitisha uungaji wake mkono kwa waasi wa M23 wanaosema kwamba wanalenga kusonga mbele hadi mji mkuu wa Kongo, Kinshasa. Shinikizo linaongezeka kwa utawala mjini Kigali wakati waasi wa M23 inaonekana wanasonga mbele kuelekea mji mwingine wa mashariki mwa Kongo wa Bukavu. Zaidi anasimulia Bakari Ubena.
Mapigano yameendelea kuripotiwa maeneo mbalimbali mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wakielekea katika mji wa Bukavu baada ya kuchukua udhibiti kamili wa Goma. Licha ya mapigano kupungua huko Goma, hali ya kibinadamu inaarifiwa kuwa mbaya, ambapo kunaripotiwa hali ya uhaba wa chakula na bidhaa muhimu, ugavi wa umeme umevurugika, hakuna maji safi, huku kukiwa na matatizo pia kwenye mtandao wa intaneti. Raia wa Goma wamesema wanahitaji msaada kwa kuwa mji huo umekuwa kama meli isiyo na nahodha. Hawa ni wakazi wa Goma, Isaac Mastaki na Louise Furaha.
Woga ingali tena mingi zaidi, sababu hatuya kuwa stable, hatuyayua kama tuko mkia wapi na hatuya kama marenyo zabo zebiko naongea kule wale wakubwa juu, hatuya kama wanaishia mpaka wapi mpaka leo, sababu na radio zote wanazifunga, hatuna hata formation moya na hatuko sasa, tuko mubato haina pilote mpaka leo.
Tulikimbia vitu vyote, hatuna hata na nguo kuvala, chakula tuko nasikia njala, tunataka kufia munyumba na watoto njala, hatuna maji ya kukunya, hakuna kura, na sasa tuko tunagonjwa munyumba, tunakosa dawa. Mtusaidie kabisa, mtusikilie huruma juu tukibakia hivi tutakufa shi wote na manjala.
Hayo yanajiri wakati kiongozi wa kisiasa wa muungano wa waasi wa Kongo unaolijumuisha kundi la M23, Corneille Nangaa, akiapa hapo jana kwamba wapiganaji wake hawatauachia mji wa Goma na kusema wataendelea kusonga mbele zaidi ndani ya ardhi ya Kongo hadi mji mkuu Kinshasa. Hata hivyo, Bwana Nangaa alisema wako tayari kwa mazungumzo na serikali ya Kongo. Kwa upande wake, Rais wa Kongo Felix Tshisekedi alitoa wito wa kufanyika kwa uhamasishaji mkubwa wa kijeshi ili kukabiliana na uasi huo, huku akitupilia mbali miito ya kufanya mazungumzo na waasi wa M23. Katika ujumbe wa video, waziri wa ulinzi wa Kongo Guy Kabombo Muadiamvita amesema hakuna mpango wowote unaowezekana wa mazungumzo na M23, akisema watasalia katika nchi yao ya Kongo na kupambana hadi kifo. Juhudi za kikanda na kimataifa zinaendelea ili kuutafutia suluhu mzozo huo. Rais Kagame wa Rwanda na Tshisekedi wa DRC walizungumza na Rais wa Angola João Lourenço, ambaye aliteuliwa na Umoja wa Afrika kuwa mpatanishi katika mzozo huo, na viongozi hao wawili wameafiki kutoa ushirikiano wao. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean-Noel Barrot aliwasili nchini Rwanda jana na kukutana na Rais Paul Kagame baada ya kufanya mazungumzo na Rais Tshisekedi mjini Kinshasa. Hata hivyo, mzozo huu unaweza kuikosesha Rwanda misaada ya mamilioni ya dola kutoka kwa washirika wake wa magharibi baada ya kuonekana kukaidi mito ya kuondoa wanajeshi wake nchini humo na kuacha kuwaunga mkono waasi wa M23. Serikali ya Uingereza imesema inatarajia kutathmini upya msaada wake kwa Rwanda kutokana na kuhusika kwake katika mzozo wa mashariki mwa DRC. Jumanne wiki hii, Ujerumani ilisitisha mkutano uliopangwa kufanyika na maafisa wa Rwanda mwezi ujao na kusema inajadiliana na wafadhili wengine wa kimataifa kuhusu hatua zaidi zinazoweza kuchukuliwa.